Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua fursa hii kuwasalimuni katika kipindi hiki tunapoadhimisha ufufuko wa Kristo. Ni baraka kubwa aliyotujalia Mungu kuweza tena kufikia Pasaka nyingine. Kipindi cha Pasaka ni chimbuko na kiini cha imani yetu, kwani katika Pasaka tunaadhimisha tukio la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo limetokea kwa ajili ya kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani, kutoka katika utumwa mwovu uliotuweka mbali na Mungu na kuturudishia hadhi ya kuwa watoto wa Mungu. Sisi tunapoadhimisha Pasaka pia tunaadhimisha utume wetu, kwani sisi tuliounganishwa na Kristo aliyeteswa, aliyekufa na kufufuka, tumefanywa pia kuwa mashahidi wake. Hilo ndilo analolifanya Petro anapotamka kwa ukakamavu, nasi ni mashahidi wake. Lakini pia katika Injili ya Yohane, Maria Magdalena akishakwenda kaburini na kuona kwamba mwili wa Yesu hayupo, kama mtume mpelekwa wa Kristo anaenda kuwajulisha mitume, na mitume wanakimbia kwenda kuona yaliyojiri kule kaburini. Wakishaona na kusadiki, wanatoka na kwenda kuwatangazia walimwengu habari njema ya wokovu. Napenda kumwalika kila mbatizwa kujitambua kama mjumbe na mpelekwa wa Kristo mfufuka, na hivyo kujitahidi kuishi fumbo la Pasaka, kuishi kama mtoto wa Mungu, na pia kunuia kuwa kiumbe mpya kwa kuwa tumefufuka pamoja na Kristo. Natumia fursa hii kuwatakia nyote mnaonisikiliza wingi wa neema na baraka za Kristo mfufuka apate nafasi katika mioyo yenu, katika familia zenu, katika jumuiya zenu, mahali penu pa kazi na katika mapito yenu yote. Muwe viumbe wapya wa Kristo mfufuka. Heri na baraka za Pasaka ziwe nanyi.